Hababi. Kaka vipi? Ashe nani? Mungu akubariki sana. Nawashukuru sana. Mungu akubariki. Kama vipi? Ah.
Mahakama ya Rufani leo Novemba mosi 2023 imepanga kusikiliza rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Katika rufaa hiyo, Jamhuri inapinga hukumu ya Mei 8 mwaka 2022 iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha iliyomwachia huru Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbula baada ya mahakama hiyo kubaini kulikuwa na upungufu katika mwenendo wa kesi hiyo, ikiwemo hali ya kutofautiana kwa ushahidi. Rufaa hiyo namba 231 mkwaju 2022 itasikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Jacobo Mwambegele, Ignas Itusi na Leila Mgonya. Leo Sabaya ameingia mahakamani hapo akiwa na mke wake, ambapo baada ya kuwasili mahakamani hapo majira ya saa 3 kasoro alipokelewa na baadhi ya ndugu na jamaa waliokuwa wamekusanyika nje ya mahakama hiyo kwa ajili ya kufuatilia kesi hiyo. Baada ya kuingia mahakamani hapo, ambapo kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa saa 3 kamili asubuhi, kila mmoja kwa majaji hao walieleza kuwa wanaanza na kesi za madai, kisha kesi hiyo itasikilizwa ya mwisho kwa kuwa itasikilizwa muda mrefu. Awali Sabaya na wenzake walikata rufaa kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha hiyo ya jinai namba 105 mkwaju 2021. Hukumu yaliyopinga DPP ilitolewa Mei 6, 2022 na Jaji Sedekia Kisanya wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma, ambaye alisema amefikia uamuzi huo baada ya kuona kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizaji shauri kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Aisee, vipi kaka? Hababi. Kaka vipi? Ashe nani? Mungu akubariki sana. Nawashukuru sana. Mungu akubariki. Kama vipi? Ah.
Ipo kwa ajili yako mzee hapo.
Shikamoo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.